Kianza mlango wa kwanza wa Samueli wa kwanza unazungumzia mtu mmoja aliitwa Elikana. Alitoka mahali panaitwa Rama kwenye milima ya Efraimu. Kwa hivyo alikuwa wa kabila la Waefraimu. Na Biblia inanukuu alikuwa na wake wawili. Mmoja aliitwa Penina, mwingine aliitwa Hana. Sababu ya kuoa hatujaambiwa, na hujaambiwa uende uoe mwingine. Bwana asifiwe sana. Unajua watu hupenda sana. Mmoja aliitwa nani? Penina, na mwingine Hana. Biblia hiyo inasema tena Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Alafu Biblia tena inanukuu, licha ya Penina kuwa na watoto, mumewe ambaye ni Elkana alipenda sana Hana. Inanishangaza. Unaweza zalia mtu watoto na asikupende. Ni mimi nimesema? Bwana asifiwe sana. Alimpenda Hana. Na Penina, Biblia inasema kila saa alipenda kumchokoza na kumkejeli mke mwenza kwamba hana watoto. Alichukua hiyo kama weapon ya kumchokoza mke mwenza. Mke mwenza akawa na uchungu, very bitter in the heart, akawa analia kila saa, maana anachekelewa. Na nyakati hizo culturally, mtu kama Hana alikuwa na watoto, na hata jamii za Kiafrika zina behave namna hivyo, wanaona ni kama kwamba huyu mtu alilaaniwa ama alirogwa ama alifanyiwa mambo kadhaa, ndio maana hana mtoto. Na hiyo ndio hali ambayo Hana alipitia, kuchokozwa, kukejeliwa.